Mmemuona? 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 Nani huyo? Nani huyo? Nani huyo? Sio tu Onana, ni MVP. Nini? Tena? Tena? Sasa tuseme kwa pamoja. Onana! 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 Huyu hapa. Mwamba amefika. Mchezaji amekuja Simba Sports tayari ameshang'aa. Sio mchezaji anakuja amepauka. Mchezaji amepauka kweli kweli. Mwamba amekuja ameng'aa, na hapa bado hajaanza kula mema ya Simba. Ana goli 16. Ukijumlisha 16 za Saido, ngapi hizo? Ngapi hizo? Atafunga peke yake msimu ujao. Ndio kwanza kazi imeanza. Mwamba Onana huyo, shughuli yake ni pevu. Anatokea kulia, anatokea kushoto, anavinya. Jana ametambulisha nani? Beki, basi huo ndio uchochoro wa Onana. Onana, tutakuonyesha njia. Kushoto kuja, kulia kuna vuja. Nenda kafunge baba. Asante sana.
Haya, nashukuru sana ndugu yangu Frederick Mkonzi ambaye ni kaimu mtendaji mkuu wa NMB, ndugu Frederick Kasim ambaye ni mkuu wa wateja katika NMB. Niseme tu kwamba kwa uongozi wote mliofika hapa na wale ambao hawakufika hapa, lile ambalo mmelisema kwamba ukaribu wa nguvu, sisi tunaamini kabisa. Wajumbe wenzangu wa bodi ya Simba ambao wako hapa na wengine ambao hawakupata fursa ya kushiriki tukio la leo, tunaamini kabisa kushirikiana nanyi kutatupa nguvu ya kuweza kufanya kazi na kufikia mafanikio. Wanasimba wenzangu, tumeingia mkataba wa mashirikiano. Hii ndiyo ambayo inatupa nguvu ya kusajili wachezaji, inatupa nguvu ya kuendesha timu na inatupa nguvu ya kufanya vizuri. Maelezo yaliyotolewa yote kuhusiana na mfumo wa hizi kazi tumeyasikia, na yule ambaye hajaelewa maelezo haya yatawekwa kwenye mitandao yote ya Simba na NMB. Nenda pitia, elewa, nenda kashiriki kwenye kufungua kadi yako, akaunti yako ya NMB. Huko awali tulikuwa na mkataba na taasisi nyingine ya kifedha. Wale wote ambao walikuwa na akaunti katika hiyo taasisi, sasa ni wakati wao mwafaka wa kuhamishia akaunti zao kwenye mshirika wetu ambaye ni NMB. Maswali yanayohusu kadi za washabiki zinatoka lini, zitaanza lini, zinaenda wapi? Jibu sahihi kuhusiana na kadi hizo ni hili: nenda kwenye akaunti amini wakala wa NMB wale wakubwa na matawi ya NMB kafungue. Yule ambaye ana kadi yake tayari ya NMB na akaunti yake, unao uwezo wa kubadilisha kadi yako ile ya kawaida ambayo ina nembo nyingine, na ukasema nipe nembo ya Simba. Nadhani hilo ni jambo ambalo wenzetu wa NMB wamekubali kufanya. Tunaendelea kufanya jitihada kubwa na maboresho. Tuko kwa pamoja na mshirika wetu katika uendeshaji wa club Mohamed Dewji, tunamshukuru sana kwa ushirikiano wake, lakini tuniseme kwamba kazi hii tuliyoianza leo na ninyi NMB, tutasafiri na ninyi hapa Tanzania, nje ya Tanzania na kote duniani. Simba ni timu ambayo ina nguvu kubwa na imefikia kwenye hatua nzuri. Tumesema hapa utendaji wetu wa NMB kwamba Simba imekuwa rank ya saba. Kuwa rank ya saba sio jambo ambalo linafanywa na Shirikisho la Soka Tanzania au Simba, linafanywa na watathmini ambao wanasimamia soka barani Afrika kwa kupata idhini ya FIFA. Kwa hiyo wale ambao wanahisi kwamba timu zao hazijafikia hata kwenye 10 bora, wajiulize wao wenyewe wamefanya nini na walifikaje hapo.
Simba. Jambo moja ambalo nataka niliseme kwamba salamu ambazo amenipa mwenyekiti wetu wa bodi ya wakurugenzi wa Simba, tunafanya kila jitihada kuwa na usajili mzuri, kuwa na timu ambayo itakuwa ni ushindani na kujenga mazingira mazuri kwenu nyinyi kupata burudani. Tunapenda sana tupate mashirikiano kutoka kwa kila mwanasimba wote nchini na nje ya nchi kuhakikisha kwamba maendeleo ya Simba yanapatikana kwa pamoja. Salamu zake anaomba wanasimba wote muendelee kuwa kitu kimoja, tushirikiane, timu yetu iweze kufanya vizuri. Simba ikifanya vizuri ni furaha ya wanasimba wote ambao mmefika hapa. Nisiwe mchoyo wa shukrani na washukuru sana wale wote ambao mmeweza kuhudhuria hapa. Mmetoka mbali, mmeacha shughuli zenu, mmeacha majukumu yenu na mambo yenu mengi ambayo yalistahili kuyafanya kwa wakati huu, mmekubali kuja kushiriki nasi hapa mchana huu wa leo. Tunawashukuru sana. Nimemsikia mtendaji mkuu akimtambulisha Sanare, yupo hapa Sanare, na itatamkwa lini tutazindua jezi na tutazindua wapi, lakini nalo jambo ambalo mimi ni salamu zangu kwako na nalisema na wanasimba wote wakusikia. Mmetangaza utaratibu kwa wale wanunuzi wa jumla jezi 108 wakanunua. Ukinunua jezi 108 kwa bei ya rejareja ni karibu shilingi